Adhimisho la misa takatifu litaanza kwa maandamano, na kisha maandamano yakishafika hapa altareni, tutaendelea na utaratibu wa misa kama kawaida hadi wakati ule baada ya kusomwa kwa Injili. Mara tu baada ya kusomwa kwa Injili, mara moja tutaanza madhehebu ya kuwekwa wakfu. Tutaanza na wimbo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatutakatifuza, na kwa nguvu zake haya yanaenda kutendeka leo, yanawezekana. Kumbe tutakapoimba wimbo wa Roho Mtakatifu, sekwensia ile ya Roho Mtakatifu ambayo tutaongozwa na wanakwaya, tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu afike mahali hapa na amweke wakfu huyo mteule wetu. Wakati huo sote tutaalikwa tusimame na kwa pamoja tutaimba ule wimbo wa Roho Mtakatifu sekwensia. Na baada ya wimbo huo itafuata kutambulishwa rasmi kwa mteule wetu. Ataitwa hapa mbele na atasindikizwa na mapadri. Tofauti na katika madaraja ya ushemasi na upadri, askofu mteule alishatolewa na wazazi wake na ndugu zake. Hivyo basi mapadri wanamsindikiza padri mwenzao kwa baba askofu mkuu, na akishatambulishwa mapadri watamwomba baba askofu amweke katika daraja takatifu ya uaskofu. Baada ya hapo, baba askofu mkuu atawauliza wale mapadi waliomsindikiza, je, wanayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu? Watasema ndiyo. Na wao baba askofu mkuu atawaamuru, atasema na isomwe. Wakati huo sote tunakuwa tumeketi. Itasomwa hati kwanza kwa lugha ya Kilatini na baadaye itatolewa tafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya kusomwa hati katika lugha ya Kilatini na baadaye kwa lugha ya Kiswahili, tutapaswa kuitikia kwa kusema tumshukuru Mungu. Tutamshangilia Mungu kwa makofi na vigelegele. Baada ya hapo, homilia ya baba askofu mkuu itaendelea, na baada ya homilia itafuata ahadi ya mteule. Mteule ataulizwa maswali 9, na katika maswali hayo atapaswa kujibu nataka, na lile swali la 9 atajibu kwa msaada wa Mungu nataka. Baada ya maswali hayo 9, ahadi ya mteule, tutakaribishwa kujiweka tayari kwa ajili ya kusali litania. Ibada ya kuwekwa wakfu inalenga pia kumwombea neema za Mungu mteule wetu. Hivyo basi, kwa kusali litania tunajiunga na kanisa la mbinguni kumwombea. Hapo tutasimama kama tunavyoelekezwa na sheria za liturujia. Katika kipindi cha Pasaka na katika Dominika, wakati wa kuimbwa kwa litania, sote tunasimama. Wakati tumesimama, mteule atajilaza. Mteule atajilaza kifudifudi. Kujilaza kifudifudi ni ishara ya kuufia ulimwengu au kuyafia malimwengu. Ni kujisadaka kwa Mungu kama walivyo watawa, mashemasi, mapadri, hali kadhalika na askofu mteule atajilaza, ishara ya kujitoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo itafuata sala ya kuwekwa wakfu. Kwanza atawekea kitabu cha Injili kichwani kwake. Nitatoa tafsiri baadaye kwa nini maaskofu wanawekewa vitabu vya Injili au evangeliali. Na wakati huo maaskofu watamwekea mikono. Wakishamaliza kuwekea mikono, ndipo inapofuata ile sala ya kuwekwa wakfu, na ndio wakati huo Injili inakuwa imewekwa kichwani, lakini imeshikiliwa na mashemasi wawili, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Baada ya sala, Ile ya kuwekwa wakfu, mteule wetu hatakuwa tena askofu mteule. Kwa sala ile ya kuwekwa wakfu atakuwa ni askofu mpya, askofu kamili. Hapo tutaalikwa sote tumshangilie Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo yatafuata madhehebu ya kupakwa mafuta na kuvishwa mavazi mengine ambayo yatampa muonekano wa kiaskofu. Atakapokuja atoka kwenye maandamano mpaka wakati wa sala ya kuwekwa wakfu, mteule wetu atavaa mavazi kama wanavyovaa mapadri wengine. Kumbe baada ya sala ile ya kuwekwa wakfu, akishakuwa tayari ni askofu, akishafanyika askofu, akishawekwa wakfu, basi hapo atamiminiwa mafuta. Tofauti ni kwamba mafuta ni ya krisma kama ambayo sisi kwa ubatizo wetu tulipakwa utosini, kama ambavyo kwa sakramenti ya kipaimara tukapakwa mafuta ya krisma katika paji la uso, na kama hivyo kwa mapadre wanapakwa mafuta mikononi. Tofauti, askofu anamiminiwa mafuta kichwani ili kuonesha ya kuwa yeye ana ukamilifu wa upadri au ukamilifu wa ukuhani, the fullness of priesthood. Baada ya askofu mpya kwa wakati huo kumiminiwa mafuta kichwani, wanakwaya watatuongoza kwa wimbo maalum wa kupakwa mafuta, na wakati huo baba askofu mkuu atakuwa akinawa mikono, na baada ya kunawa mikono atamvisha kofia ndogo ambayo inaitwa zucheto au zuketo. Na baada ya kuvikwa kofia, baba askofu atakabidhiwa Injili, atakabidhiwa kitabu cha Injili. Lengo la haya madhehebu mawili kuwekwa wakfu muda ule, tumesema anawekewa kitabu cha Injili, lakini tena baadaye atakabidhiwa Injili na kuna maneno baba askofu mkuu atamwambia. Hayo yote mawili lengo lake ni kudhihirisha wazi kuwa wajibu wa kwanza wa askofu ni kulihubiri kiaminifu neno la Mungu. Baada ya kukabidhiwa Injili atavikwa pete kama tunavyofahamu. Pete ni ishara ya uaminifu wake kwa kanisa. Alitoa jana kiapo cha uaminifu, lakini leo anapovishwa pete anathibitisha mbele yetu sote ya kwamba atakuwa mwaminifu daima kwa kanisa. Na sisi wa Kristo tunapowasalimia mababa maaskofu tunaalikwa kuwashika mikono na kubusu pete. Hatubusu mikono, tunabusu pete, tunaheshimu. Baada ya hapo askofu atavishwa mitra. Mitra ni kofia ya kiaskofu. Baada ya hapo atakabidhiwa bakora, pastoral staff, bakora ile ya kiaskofu. Akishamaliza kukabidhiwa bakora, tutamwona sasa katika mwonekano wa askofu kamili, na hapo sote tutaendelea kumshangilia Mwenyezi Mungu na wawakilishi wetu watampongeza. Kwanza atatakiana amani na kupongezwa na baba askofu mkuu, kisha na maaskofu wale watatu waweka wakfu, na baada ya hapo watafuata maaskofu. Baada ya maaskofu watafuata viongozi wa serikali, na baada ya hapo mapadri wanajimbo au mapadri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma wataalikwa kuja kumpongeza. Tofauti na katika maadhimisho ambayo askofu anayesimikwa kuwa mkuu wa jimbo, yeye maaskofu wa jimbo wanaenda kutoa heshima kwake, utii kwake. Kwa kuwa yeye ni askofu msaidizi, maaskofu wa jimbo leo wataenda kumpongeza na kutoa heshima tu. Mapadri wa jimbo wataenda kumpongeza na kutoa heshima. Baada ya hapo.